Joe ameelezea njia mbalimbali ya kumwagilia shamba lako. Sasa kuna mitungi au vibuyu vya maji na kuna mifereji na vinyunyuzi. Mbinu hizi humwagilia maji kila mahali kwenye mmea na inaweza kufanikisha ueneaji wa magonjwa na pia ukuaji wa kwekwe. Maji mengi huishia kupotea na kinyunyuzi kinaweza kupoteza maji kwa jua hata kabla ya kufikia mmea. Kutumia mbinu hizi inamaanisha wakulima wanatakiwa kutembea katika mimea yao au kuvuta mifereji shambani na inaweza kuharibu mimea. Hivyo hizi mbinu sio bora, kwani zinachukua muda na zinaweza kuharibu mimea, kupoteza maji na kuhitaji pesa za nguvu kazi mara kwa mara. Kwa mkulima anayetaka kutengeneza faida kwa muda mrefu, Joe amependekeza kwamba mbinu mzuri ya kumwagilia itakuwa drip irrigation au tone kwa tone. Ubora wa kutumia mbinu hii ni kwamba unatumia maji kidogo tu. Joe ameeleza kuwa kwa ekari moja ya viazi kwa msimu mmoja utahitaji lita 20,000 ya maji kama utatumia hizo mbinu nyingine. Hata hivyo, ukitumia unyunyizaji wa tone kwa tone utatumia lita 5,000 tu za maji. Hii inamaanisha unatumia robo ya pesa kwenye umwagiliaji. Tone kwa tone pia ni bora kwa mimea kwa sababu maji yanasambazwa moja kwa moja kwenye mizizi na pia unaweza kuipatia mimea maji inayohitajika katika wakati tofauti. Maji hayapotezwi kwenye kwekwe na mmea hautoti pia. Pia hakuna muda wala pesa inayopotezwa katika nguvu kazi. Unahitaji tu kufungulia maji ya mfereji unapohitaji kuyatumia. Unaweza kuokoa pesa zaidi kwa kuwekeza kwenye pampu ya sola inayosukuma maji kwenye shamba lako. Hii inamaanisha kuwa hakuna gharama ya stima au mafuta. Joe amependekeza Sunflower Pump kutoka Future Pump. Inagharimu shilingi 65,000. Unaweza kulipa hili deni kwa misimu mitatu tu. Baada ya hapo hautakuwa na gharama ya matumizi, kwani inatumia nguvu kutoka kwa jua.